Nakwambia Nebukadreza alikuwa ni mfalme, na mfalme ni president. Kama president alivyo, analindwa, na alifanya dhambi ya kiburi, akatumia vyombo vya Bwana katika nyumba ya Baali na akaviwekea mvinyo vyombo vya dhahabu, vyombo vya madhabahu alivyovichukua kule Israeli wakati alipokwenda kuhusuru Yerusalemu. Na kila mara manabii kina Daniel walizungumza na Nebukadreza juu ya kiburi cha moyo wake, lakini akawa na kiburi nafsini mwake. Na siku moja akainuka akasema, kwani ni kitu gani hiki ambacho ninazungumziwa juu ya kumwamini Mungu? Mimi ndimi nimeijenga Babeli kwa mkono wangu, nimeijenga Babiloni. Nani atakayeniondoa katika enzi yangu? Biblia inasema alipokuwa akitamka maneno hayo, kilitoka kitanga cha mkono kikaandika kwenye ukuta, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Akatafuta tafsiri. Alipokuja Danieli akamwambia, haya hayapate adui zako, lakini asikupate wewe, kwa sababu tazama, tangu sasa ufalme wako umeondolewa. Lakini si hivyo tu, pale alipoota tena ndani yake ya kwamba mti mrefu na nyuni wa angani wanakaa juu yake na watu wanapata matunda na kivuli katika ule mti, na imeamriwa na nguvu ya mbingu, akasikia sauti ikisema, ukateni ule mti na kiacheni kisiki chake, wekeni pingu juu ya huo mti, na ukapate mateso kwa muda wa nyakati saba. Danieli akamwambia, hakika kwa nyakati saba utaondolewa katika maisha ya wanadamu. Akajiuliza, ninavyolindwa, president anavyolindwa na nchi inaweza ikampoteza mtu mmoja, labda kibarua wanayemwaga zege mahali fulani akipotea, president atapotea kwenye nchi, atapoteaje? Na kuambia, Biblia inasema ndipo Bwana alipomuondoa Nebukadreza kwenye enzi yake, akamfukuza kwenda kukaa na wanyama porini miaka 7. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Miaka 7 president wa nchi akaondoka ikulu akaenda miaka 7, makamu wake wa rais yupo, prime minister yupo, majeshi yapo. Hakuna mtu aliyewahi kufikiri wala kuuliza kwamba president wa nchi hii yuko wapi. Yaani hakuna mtu aliyewahi kuuliza kwamba rais wa nchi yuko wapi. Wakabakia bila rais, alafu wamekaa na nchi inasonga mbele. Miaka 7 Nebukadreza alikwenda akala majani kama mnyama, kucha zake zikawa kama kucha za manyoya ya tai. Akaishi maisha ya shida katika hilo pori kwa miaka 7. Alitolewa kwenye P ya 3 akarudishwa kwenye P ya pili, 7 years. Mpaka alipokuwa hapo akainama akasujudia, akasema, sasa mimi Nebukadreza ninasema mbingu na nchi zimejawa na utukufu wa Mungu. Mbingu ndizo zinazotawala na Mungu ndiye anapotawala. Ndipo hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini ni president wa nchi ku lose your position. Ndio maana nakwambia shika sana ulicho nacho, sio kushika kidogo, shika sana ulicho nacho. Huyu ali lose position ya kuwa mkuu wa nchi, president, na akasahauliwa miaka 7. Watu wanaoa, wanaolewa, wanakufa, wanazaliwa, maisha yanaenda. Hakuna mtu anajua kama kuna president, hakuna mtu anajua kama kuna rais, hakuna mtu anauliza hivi, jamani, huyu Nebukadreza alikwenda wapi? Hakuna mtu anakumbuka. Kuna watu walio wachache hapa ambao dhambi imewatenga na dhambi ilipofanya kazi ndani yao, wamefika mahali mpaka wamesahauliwa, wamenyimwa na kibali kabisa kwa sababu ya dhambi. Lakini nataka nikuambie mlango wa kutoka upo, kwa sababu Nebukadreza alisema mbingu ndizo zinazotawala na mimi ninakuabudu Jehova. Alipoinua mikono yake kumwabudu Mungu, hapo ndipo enzi yake ilipomrudia. Watu wakaja, he bwana, huyu jamaa alikuwa, yani kama alikuwa amelala jana usiku. Sema huyu jamaa mbona hatumuoni? Jamani, ni mwaka wa 7 sasa hatujawahi kumuona president. Hivi makamu wa rais? Wakaanza kumtafuta, wakaenda kukuta mtu yuko porini miaka 7, hajawahi kuoga, hajawahi kula chakula kilichopikwa na cha nyumbani, hajawahi kuvaa nguo, ana manyoya, ana kucha kama tai.
Wakambeba, enzi yake ikamrudia. Dhambi inapoweza kumfukuza mtu kutoka kwenye heshima ya mahali pale alipo, kiburi. Kuna baadhi ya watu wakina mama wanalia juu ya ndoa zao, lakini ukikaa sana utakuta kuna kiburi. Kuna wengine walikuwa wanafikiri kuna kijana mmoja, kuna ndoa moja niliwahi kusuluhisha kule Kenya. Kaka mtu ni padri, kaka wa pili ni padri, alafu nyumbani kwao madada wawili ni madada watatu ni masista. Sasa binti mmoja akaolewa na kaka mmoja wapo. Alipoangalia ile familia ni ya Kikristo, kiburi, anaambia utaniambia nini? Kaka zako ni mapadri, utaniambia nini? Kaka zako ni mapadri, utaniambia nini? Kaka zako ni masista. Kwa hiyo akamfanyia kituko kwa sababu anajua hawezi kunifanya chochote, familia inamprotect. Unajua unaweza ukawa na protection alafu ukaleta kiburi. Wengine kazini una kiburi kwa sababu najuana na bosi. Wewe kiburi kitakupeleka porini, nakwambia. Kitakung'oa tu. Sijawahi kuona kitu ambacho kinamfukuza mtu kwenye position yake kama kiburi. Kwa hiyo yule binti akaleta kiburi namna hiyo. Sasa yule kaka akateseka maisha magumu, hajui kuhudumiwa kwa kitu chochote, chakula anaagiziwa kwa mguu pale ukitaka. Wapo wanaume, hatujaanzisha tu chama cha kutetea haki zetu kinawaambia wanawake wana kiburi. Let me talk. Sio wote, baadhi. Some of them. Manake nilikuwa nasubiri mlivyoniangalia, sio wote. Some of them. Na kiburi cha mwanamke ni kibaya, sijawahi kuona. Kibaya na ni kero. Ndio maana unaona mauaji makubwa, wanaume wanaua wanawake, baadhi wanaume wanafanya ukatili. Hakuna kiumbe duniani ambaye ana huruma kama mwanaume. Umeingia kwenye daladala ukamkuta mama mjamzito. Wanaume hatujai kwenda leba, wala hatujui huko tumboni mnabebaga kilo ngapi, wala mnapataga uzito gani. Lakini hata kijana mdogo ambaye hajaoa atainuka, atampisha yule mama mjamzito aketi. Mama ambaye ameshazaa na anajua mimba hatainuka kwenye hicho kiti, ampishe mama mwenzake. Hichi ni kipimo cha wazi kwamba mna ukatili. Hata pisha. Na ninyi ndio mmebebaga mimba, mnajuaga hata huo uzito. Sisi kwani tunajua hiyo habari? Tunajua tangu saa ngapi? Lakini wanaume utaona kabisa amepisha. Ni wana huruma. Ukiona mpaka mwanaume amechukua shoka akaanza kupasuapasua mke wake kama gogo, kiburi na maneno mabaya yanaharibu kabisa psychology ya mwanaume. Na hakuna mwanaume duniani anayeweza kuvumilia neno gumu la mwanamke. Hiyo kitu sahau. Hata awe padri, hata awe baba askofu, hata awe mchungaji, hawezi kuvumilia jibu la mwanamke. Na wanawake wenyewe wana kiwanda cha maneno. Hapo kwenye huo mdomo pana kiwanda kinafyatua kuliko Coca-Cola. Ndio maana unaweza ukakuta mwanaume anaamka na suruali yake na jinsi, anaacha nyumba na gorofa na magari anapaki hapo nje, anaenda hivi, utaka umuone kweli, ameacha vyote, huyo huyo huyo, yani ameondoka, anaacha kila kitu. Alafu nenda kamwangalie mke wake sasa, chembamba kiko hivi, lakini maneno yanamtimua ndani. Ukimaliza unakuja kwa mchungaji, wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa yule mama akawa anamwambia utaniambia nini? Utaniambia nini? Alafu yule bwana alikuwa anafanya kazi kwenye daraja kwenye kanisa la Roman Catholic, na alikuwa anafanya kazi kwenye baraza la maaskofu kama katibu wao. Sasa anamwambia kwanza, unafanya kazi kanisani, utaniambia nini? Yule bwana akajiuliza, hivi mimi mwanamke ataninyanyasa mpaka lini? Nife? Okay. Ndani yake akaandika barua ya kuacha kazi. Kenya hiyo, sio hapa Tanzania. Acha kazi. Alipoacha kazi, akaona kuacha kazi haitoshi. Kwa hiyo akaenda akatafuta shehe siku kama ya leo ya Idi. Ambia naomba tu nisomee dua, mimi nataka kusilimishwa niwe Muislamu.
Alafu yule mama akiwa nyumbani kwake na kiburi chake anahangaika kwenye gari na nini na nini na nini. Akaona mashehe wamekuja ghafla. Na yule bwana alipofika amepiga na kibaraka shehe vizuri tu. Akafika pale akamwambia salamu aleikum. Kwa ukishapokea salamu aleikum unajua una mke mwenza tayari. Akasema sikuigiza, nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo kuna nyumba, kuna masafi, kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa. Akafika pale washikaji mashehe wameketi, wameweka mkeka, wamechoma ubani, kamaliza akamwambia kuna ndoa hapa kesho kutwa. Ha, ndoa yes, akamwambia he he he, ndio habari imeharibika hiyo. Habari imegeuka kuwa sivyo. Basi yule bi akaoa kabisa, akaozwa kabisa kwa ubani pale pale nyumbani. Ana mgorofa huko upande huu na mgorofa upande huu hapa. Akakaa pale na bi mdogo. Najua kilichotokea sasa. Bi mdogo anamwekea yule bi mkubwa tarabu. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Kila pigo moja la tarabu pressure. Anyway, tulimsaidia akarudi kanisani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini iligharimu miaka mitano, ilimgharimu miaka mitano, akakujikuta amezaa na watoto wawili, lakini mapadri wale na ni marafiki zangu wakakazana na ndugu yao mpaka kumuondoa kutoka hapo. Lakini yule dada mpaka yule bwana anakuja kupona, yule mama ana pressure inasoma mpaka inavuka hizo mashine. Lakini kilichomfikisha hapo kiburi. Na tukamuuliza, kwani ilikuwaje mama alikuwa mtu wa Mombasa, mtu mdigo wa Mombasa? Akasema, ikipigwa yote Arabu nikikumbuka achia ngazi bibi mchuma unaona. Basi nakwambia kuna moto unatoka kuanzia kwenye nyayo za miguu mpaka unakuja kungofoa nywele yasikupate. Hayo yawe huko Kenya, yasije Tanzania, tunayafungia kwenye mpaka wa Holili na Horohoro. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kuzungumza nini? Position yako, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa taji yako. Ng'ang'ana na Mungu katika maisha yako. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya kujituma. Angalia namna ambavyo unavyoenenda, jihadhari kakadiri unavyoweza, na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe tangu sasa na hata milele. Amen.